Bado kumbukumbu za mapenzi zinaendelea kumtesa ndugu yetu Manyanya. Akikaa akikumbuka, anazidi kumwaza Mati. Yuko na mke wake bibie Violet, lakini bado anamwaza Mati. Mati kweli ameweza. Basi kama wewe ni mdau au ni timu Mati, tunaomba uweze kufanya jambo moja zuri sana. Tunaomba uweze kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka komenti yako hapo chini. Halafu baada ya hapo uweke makopakopa mengi kwa kuweza kumpongeza Mati na kumfanya aweze kuwa katika hali nzuri na kumshawishi Manyanya aweze kumrudia Mati. Basi baada ya kumbukumbu zote na ndoto zote ambazo Manyanya ameweza kuziota kuhusiana na bibi Mati, hapa alikuwa anaendelea kuomba msamaha kwa mke wake Violet na akimwambia kwamba hatoweza kurudia tena, hatoweza tena kufanya kile ambacho kimeweza kutokea, ila sio kama amefanya kusudi, bali ni kumbukumbu ambazo zipo kati yake na yule bibi Mati ndiyo zinampelekea mpaka yeye kuanza kuota ndoto za aina hii. Kwa hiyo anaomba sana msamaha, anaomba Violet aweze kumsamehe makosa yake yote ambayo yeye ameweza kuyafanya, na anaapa kwamba hatoweza kufanya kusudi au kurudia tena kitu kama hicho, kwa sababu anataka atulie na ndoa yake. Lakini tukija upande wa ndugu yetu Mudi Paka la Baa, leo alikuwa amekutana na hasimu wake bila kujua kwamba huyu anayemuuliza ndiye aliyeweza kumteka na kumficha mke wake ndani. Basi alipomwona Amani akamkimbilia na kuanza kumuuliza eti, blaza, samani samani sana, we ni nani vile? Nakumbuka ulikuwa unakuja nyumbani pale kunywa uji na kujiramba na nini na nini. Basi Amani akamwambia, mimi naitwa Amani. Mudi akasema ndiyo Amani. Da, samahani bwana, hivi umenionea wapi Sindi wangu? Basi Amani akamwambia, mimi hapana, sijawahi kumuona popote. Amani alipojibu hivyo, bwana Mudi akamwambia, da aisee, nasikitika sana, Sindi wangu ameweza kuondoka na sijui alipo, namtafuta sana. Amani akamwambia, sasa cha kukushauri ndugu yangu, wewe ni kitendo cha kuweza kumrudia Mungu na kuweza kumuomba Mungu wako ili aweze akakusaidia. Lakini hizo pombe unazokunywa sidhani kama zitaweza kukufikisha mahali popote. Wewe ni kijana na ukumbuke ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo unatakiwa uweze kukaa kwa kutulia na uweze kumuomba Mungu ili aweze kukusaidia katika mipango yako. Lakini ukiendelea kunywa pombe hivyo, hakuna mahali yoyote unaweza ukaenda wala sehemu yoyote unaweza ukafika. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuweza kupiga goti kwa Mungu wako na uweze kumwambia kwamba unaomba msamaha kwa yote ambayo umeyatenda. Mudi alipokuwa anapewa ushauri huo, akawa ananyali na kusonya. Mara akamtimua Amani na kumwambia, toka, sitaki tena kusikia maneno yako. Amani akaondoka. Lakini huku hospitali leo kimewaka. Baada ya bibie Mati kuweza kupiga vidonge vya nguvu, kuweza kunywa madawa mengi ya kuweza kumfanya ili aweze kujiua, lakini malaika hawakutaka Mati kwenda mbinguni. Kitu alichokitaka ni yeye aendelee kuishi na kuonyesha ujasiri kwa yale yote ambayo anayapitia. Basi hapa, kama unampenda Mati, wewe cha kufanya kwenye komenti weka makopakopa ya kutosha, alafu weka na mauaua, kisha tumwambie neno kwamba pambana na utashinda, Manyanya atarudi kwako. Sisi wote kama ni timu Mati, basi tuendelee kupambana na tupambanie penzi lake ili aweze kurudi kwa Manyanya na Manyanya aweze kumuoa na kutimiza ahadi yake kama alivyoweza kuahidi. Basi baada ya Mati kuweza kushtuka usingizini, akaanza kupiga kelele na kusema, mimi nataka kwenda nyumbani, nataka kuondoka. Hivi shangazi, kwa nini Manyanya ananifanyia hivi? Mimi nimemkosea nini? Mbona sijui ambacho nimeweza kukifanya kibaya? Lakini wakati anayeongea hayo, shangazi akaona kama Mati ameweza kuchanganyikiwa na kupatwa na uchizi. Kitu alichoamua kukifanya ni kumwita dokta. Alipomwita dokta, dokta akawaambia, tunashukuru kwa kuweza kumwaisha hospitali salama. Huyu sasa hivi anaonekana ni stress tu na hatakiwi kukaa peke yake kwa muda mrefu. Anatakiwa akae na watu Na mnatakiwa muwe mnakaa naye ili kuweza kumuongelesha na kumpigisha stori za hapa na pale ili aweze kukaa sawa. Na tayari hapa alipo jioni tunaweza kuwaruhusu. Lakini tukija upande wa Mdeme huku bana, huku kwa Mdeme leo Mdeme amekuja kuombwa ushauri wa ndoa. Sasa sijui kuna nini ambacho kinatokea. Mdeme yeye alipokuwa amekaa nyumbani na mke wake, jinsi wanavyoishi pamoja Mdeme na Irene, watu wanajua kwamba wanaishi katika ndoa yenye furaha na amani, lakini sisi tunajua kwamba hapa hakuna kitu. Basi leo alikuwa amepata ugeni kutoka kwa jirani yao ambaye amekuja kuomba ushauri kwamba mme wake anamsumbua sana na ameweza kupata mchepuko wa wazi wazi, akamuonyesha na kwamba anamdharau vya kutosha. Yeye anaomba Mdeme aweze kukaa na mme wake, aweze kuongea naye ili aweze kukaa na kutulia na ndoa yake. Na Mdeme akapigilia msumari na kumwambia, pole sana shemeji, hata mimi na mke wangu ndoa yetu sasa ina miaka 12, na ionea huruma ndoa yenu changa kabisa yenye miaka 2 mmeanza mambo haya. Sisi ya kwetu imeshakomaa na hata hivyo tunaishi vizuri sana na mke wangu. Irene akamwangalia Mdeme alafu akaendelea kushangaa tu. Basi Mdeme akasema, mimi nitaongea na rafiki yangu hapo ili kumwelekeza, na baada ya hapo nitakuja kukupa mrejesho, ila unaweza ukanipa namba yako ya simu ili niweze kukupa mrejesho. Akaweka simu mezani, Irene akaichukua na kumwambia jirani yao kwamba usijali, kwa sababu mimi namba yako ninayo, nitampa Mr. hapa, atakapokuwa na huo mrejesho basi atakupigia. Jirani akaaga na kutoka nje. Mdeme akamaindi na kumwambia, sasa wewe unachoninyima mimi ni kitu gani? Acha kielele bwana. Irene akamwambia, unataka kutembea mpaka na mke wa jirani yako? Mwanaume una haya. Lakini tukija huku baada ya Manyanya kufanya makosa na visanga vingi ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuvifanya, akaona sasa aweze kurudi na kuweza kutubu katika yale yote ambayo ameweza kuyafanya na kuona amekosea. Kitu alichoweza kukifanya ni kuweza kuingia jikoni na kuanza kumwandalia maanjuati mke wake ili tu aweze kutibu yale majeraha ambayo aliweza kumpatia wakati akiwa anakumbuka na kuota akiwa anamuota Mati. Basi hapa Manyanya alikuwa anaendelea kumdanganya mke wake. Unajua katika mapenzi kuna uongo fulani hivi unanogesha sana mambo. Akamwambia, leo nataka nikupikie chakula msisimo, yani ingredients nitakazoziweka humu zitakufanya ukila uweze kusisimuka na mwili wako uweze kuchangamka. Kwa hiyo hiki chakula msisimo nilikuwa napika nikiwa shuleni, tena nikiwa chuo, maana nilikuwa nikiwa na mudi tu ndo napika hiki chakula. Sasa leo wife na mudi. Vai akajibu, aise Manyanya we ni muongo, lakini unanidanganya wazi wazi. Manyanya akamwambia sio uongo, hiki chakula ninachokupikia leo ukila utachanganyikiwa na kuweza kupagawa, hata akili yako itaweza kuweuka kwa hiki chakula ambacho utaenda kula. Kama mimi muongo nitakuonjesha. Basi Vai akamwambia chakula kinaungua. Manyanya akaenda kugeuza na kumuonjesha na kumwambia hebu onja. Alipokionja tu Violet akamwambia hey, aisee ni kitamu. Manyanya akamwambia hapo sasa akijaiva, na endapo kikawa kimeiva sijui utafanyaje, maana hiki chakula kitakuchanganya mpaka ubongo. Basi wakawa wanaendelea kupika huku maisha mengine yanaendelea. Basi tunataka tukuombe kitu. Kama wewe ni mdau na mpenzi wa kazi zetu, tunaomba sapoti yako katika hili. Tunaomba uweze kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka komenti yako. Komenti yako iwe na mambo mawili tu, uweze kumwambia Mati kwamba pambana utapona, alafu weka makopakopa. Na kitu kingine mwambie Mati kwamba pambana utakuwa sawa, wewe ni mwanamke wa shoka, alafu weka vimauaua hapo mbele ili kumtakia heri na baraka na kumfanya aweze kupambana kumrudisha mme wake. Mimi ni mmoja kati ya timu Mati. Kama wewe ni timu Mati, basi weka makopakopa na mauaua, alafu weka neno kwamba Manyanya tutakuloga utarudi kwa Mati kwa mbinde tu, sisi hatutaki ututesee mtu wetu. Lakini kama wewe ni timu Vai, basi cha kufanya, fanya chochote cha kuweza kumsapoti Vai katika hili, kwa maana sasa hivi inaonekana ushindi ni wa Vai.
Lakini huku tunakokuja sijui nini kitakuja kutokea. Basi Mati baada ya kuzinduka hospitali na kuendelea kupiga kelele, dokta akasema watamruhusu ila wasimwache akakaa peke yake. Hiyo itapelekea yeye kuweza kujidhuru kwa urahisi zaidi, kwa sababu hapo alipo ana stresi. Lakini Mati alikuwa akiendelea kulalamika, kwa nini Manyanya anifanyie hivi na kwa nini Manyanya ameyafanya haya yote? Tayari bibie Mati na yeye akawa anakumbuka yale yote ambayo Manyanya ameweza kumfanyia toka kipindi wanaanza. Vile vitu vyote ambavyo ameweza kuvitenda kwake na kuvifanya vinamfanya Mati amuone Manyanya ni mtu mwenye thamani na mtu mwenye upendo mkubwa sana kwa upande wake. Basi waliporudi nyumbani wakawa wanacheza karata, lakini wakicheza karata akili ya Mati haipo hapo kabisa. Mati alikuwa afikiri chochote juu ya kile ambacho ndugu zake wanakiongea. Yeye alikuwa na mawazo yake mwenyewe anayoyajua mwenyewe. Kitu alichoamua kukifanya ni kususa kucheza karata na yeye kuweza kuingia ndani. Alipoingia ndani, kitu kilichoweza kuweza kutokea sijui kama utaweza kuamini. Basi tunaomba uweze kufanya jambo moja. Sisi tunaomba kama wewe ni Team Mati, tunaomba uweze kuonyesha sapoti na upendo wako kwake kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, alafu uweze kushare, na usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kujua nini ambacho kitakuja kutokea baada ya hiki ambacho Mati amekuja kukitenda. Wewe bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuja kujua nini ambacho kitatokea. Basi baada ya Mati kususia kucheza zile karata, akawa amenyanyuka na kuweza kukimbilia zake chumbani. Alipokimbilia chumbani, shangazi akamwamuru dada yake Eke ili aweze kumfata na kuenda kukaa naye kama alivyoweza kuagizwa na dokta. Basi Eke akawa amenyanyuka. Alipoenda mlangoni, Mati alipoingia ndani akawa amejifungia na ule mlango. Basi Eke alipofika tu mlangoni, akaanza kuusukuma ule mlango. Alipousukuma na kuweza kufungua kitasa, akakuta akifunguki. Basi alichokifanya Eke akapigwa na bumbuazi na kuweza kushangaa, kisha akaita shangazi, shangazi. Shangazi akaitika, be, unasemaje mwanangu? Basi Eke akamwambia, shangazi amejifungia mlango, huku akiwa anaita Mati, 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 fungua mlango. Shangazi na yeye akawa ametoka akaenda pale pale mlangoni, huku akiugonga mlango na kuubamiza kwa nguvu akisema, Mati, Mati mwanangu, Mati fungua mlango, Mati, huku wakiwa wanaita kwa uchungu wakijua kwamba Mati sasa anakwenda kufanya kitu cha hatari zaidi. Na kama unataka kujua kitu gani ambacho Mati anaenda kukifanya, wewe cha kufanya bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka comment yako hapo chini. Alafu baada ya kufanya hivyo, weka mauaua ili kumfanya Mati asiweze kujidhuru wala kujifanyia kitu chochote cha hatari. Alafu weka makopakopa na useme, Mati tunakupenda, usijidhuru wala usijifanyie chochote kibaya. Wewe ni mke wa Manyanya, tutakupigania mpaka Manyanya aweze kukurudia. Basi baada ya hivyo, wewe cha kufanya bonyeza alama ya kengele, alafu bonyeza neno all. Utakapofanya hivyo, utakuja kuwa wa kwanza kujua kitu gani ambacho Mati amekuja kukifanya baada ya hili tukio. Na Mati amefanya tukio la kutisha na la kuogopesha baada ya kuweza kujifungia ndani. Hapa tutakuja kujua kitu gani ambacho kinafuata. Wewe cha kufanya, kaa na sisi, endelea kutulia hivyo hivyo ili ujue kitu gani ambacho ameweza kukifanya. Shangazi alipokuwa anaendelea kupiga kelele, Mati akiwa ametulia zake chumbani kimya, hakutaka kuongea na mtu yoyote wala hakutaka kusikia chochote. Mati alikuwa ameendelea kujituliza zake tu kimya bila kuweza kutikisika wala kufanya lolote. Shangazi huku akiendelea kuita na ndugu zake, Mati, Mati, na mama yake na Mati pia akawa amenyanyuka na yeye kuja kuungana na wenzake kuweza kumuita Mati na kuweza kumuomba asifanye chochote kibaya ili tu kuweza kuokoa uhai wake. Hapa kuna kitu kitakuja kutokea. Shangazi anazidi kuona matukio yamezidi na ameshajua kwamba sababu ni Manyanya. Kwa hiyo shangazi atakwenda kumchapa tukio takatifu Manyanya. Manyanya hiki anachokifanya atakwenda kulogwa. Na hapa sio Manyanya tu, Hata Kathy sasa hivi atakapojaribu kufanya chochote na yeye itakuwa imekula kwake. Shangazi hana mzaa wala hataki tena masiala juu ya hili, kwa sababu Kathy ameshaonyesha unafiki wa kutosha na shangazi tayari ameshaweza kushtukia. Kwa hiyo akijichanganya tu katika hili, shughuli yake inakuwa imeisha na watu tunaandika RIP Kathy. Hapa akijichanganya Kathy itakuwa imekula kwake na itakuwa tayari kimeshaweza kumlamba.